Umekuwa ukichoka mara kwa mara, mimba yako ina miezi mitatu ya mwanzoni au katika kipindi cha mwanzo cha ujauzito. Ile miezi mitatu ya mwanzo unakuta mama anachoka sana, muda wote analala. Hali hii ni kawaida, inamaanisha nini na hatua gani uweze kuzichukua ili kuondokana na hali ya kuchoka katika kipindi chako cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwanzo? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja. Kuna mabadiliko ambayo yanaweza kutokea katika kipindi cha ujauzito na yakapelekea wewe kuchoka, na hivi ndio visababishi vikubwa sana vya wewe kupelekea kwamba ukawa unachoka katika miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni kubwa ni mabadiliko ya homoni. Kuna homoni moja inaitwa progesterone hormone. Homoni hii huwa ina mtindo wa kurelax mwili, tishu za mwili, utumbo na kila sehemu. Homoni hii inaweza kupelekea mjamzito akawa anachoka sana katika kipindi chake cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwanzo, kwa sababu kuweza kuchoka katika kipindi cha ujauzito huwa inatokea miezi mitatu ya mwanzo na miezi mitatu ya mwishoni ya kipindi cha ujauzito. Hapa katikati wengine wanaweza kupata na kuna wengine huwa wana improve kidogo, tofauti na miezi mitatu ya mwanzo na miezi mitatu ya mwishoni. Leo hii nazungumzia kuhusiana na miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, ambapo homoni ndio sababu kubwa ambayo inapelekea changamoto hii. Sasa mabadiliko ya homoni huwa yanapelekea sababu nyingine ambazo zinapelekea mjamzito kuweza kuchoka. Homoni hizi zinapobadilika, kwa mfano zikipunguza mjongeo wa chakula, mjamzito atapata changamoto ya kupata choo kigumu. Na unapopata changamoto ya kupata choo kigumu, maana yake mwisho wa siku utapata tumbo lako litakuwa linajaa gesi. Kwa hiyo utakuwa na shida mbili. Shida ya kwanza itakuwa ni choo kigumu, shida ya pili utakuwa tumbo lako linajaa gesi. Endapo kama tumbo lako linajaa gesi, basi kama inatokea hali hii katika kipindi cha usiku, utakosa usingizi. Na unapokosa usingizi, mwisho wa siku mchana utakuwa na hali ya kuchoka mara kwa mara. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea, ambayo inaunganishwa na hali hii ya kukosa usingizi, ni kwamba mama mjamzito mimba inapofikisha wiki 12 au wiki 13, mji wa uzazi unakuwa umepandisha na unaweza kusukuma kibofu cha mkojo au kugandamiza kati ya mfupa wa kinena lakini pia na mfuko wa uzazi. Sasa kibofu cha mkojo kitakuwa kikai na mkojo muda mrefu, mwisho wa siku utakuwa unakojoa mara kwa mara. Hasa kwa yule ambaye anatumia maji, ikifika jioni saa 2 anatumia maji afu anaenda kulala, basi atakuwa na vipindi vya kuamka amka usiku na mwisho wa siku atakosa usingizi. Kwa unapokosa usingizi, hali hii huwa inaongezea mjamzito kuwa na hali ya kuchoka mara kwa mara katika kipindi chako cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Kuna hali nyingine, kwa mfano homoni hii inaweza kulegeza mlango kati ya koo la chakula na tumbo. Sasa mwisho wa siku kile chakula ambacho kimechanganyana na gesi, kwa wale ambao wanakula mapema au wanakula usiku sana afu anaenda kulala muda huo, mwisho wa siku chakula kitakuwa kinarudi kwenye koo la chakula ambacho kimechanganyikana na asidi ambayo imetoka tumboni, kitapelekea hali hii ya kupata kiungulia katika kipindi chako cha ujauzito, hususan wakati wa usiku au wakati mwingine wakati wa mchana. Hali hii itapelekea utakosa usingizi na mwisho wa siku utakuwa ni comfortable, na mwisho wa siku utakuwa na hali ya kuchoka mara kwa mara na utakuwa mtu ambaye unachoka. Jambo lingine ni ongezeko la homoni ya human chorionic gonadotropin ambayo inatokea miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Hali hii huwa inaweza kupelekea mjamzito akawa anapata kutapika, lakini pia na kichefuchefu. Hasa kwa wale ambao wanatapika sana, mwisho wa siku watashindwa kula, na wanaposhindwa kula mwisho wa siku wanaishiwa nguvu, na mtu huyo atakuwa ni mtu wa kuchoka mara kwa mara. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba unapambana na hali ya kutapika sana katika kipindi cha ujauzito kwa kutumia dawa au kwa kuanza kliniki mapema. Lakini pia kuna wale ambao wanapata changamoto hii kwa sababu ya mood swinging, tunaita kwamba mabadiliko, mtu anakuwa na hasira, mtu anakuwa na stress, na mtu wakati mwingine anaweza kawa na msongo wa mawazo, akichukizwa kidogo basi anakuwa ni mtu wa kuwaza sana, anakuwa ni mtu wa yuko moodless, na mwisho wa siku hali hii inaweza kapelekea yeye kuto kujisikia vizuri, na mwisho wa siku akawa na mtu wa kuchoka mara kwa mara katika kipindi chake cha ujauzito. Pia kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kapelekea hizo, kwa mfano kwa wale ambao wanakosa usingizi, kwanza inakuongezea hatari kubwa sana ya kuweza kupata pressure ya ujauzito, lakini pia na kupata kisukari cha ujauzito. Sasa kukosa usingizi, kupata choo kigumu, pia wakati mwingine kupata gesi tumboni, hali hizi zote zikiungana kwa pamoja zinapelekea mjamzito anashindwa kuweza kupata usingizi wa kutosha. Yaani pia kuna wakati mwingine kuna baadhi ya wajawazito wanapata maumivu ya kichwa. Hali hii ya kupata maumivu ya kichwa kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito huwa inapelekea mjamzito anaweza kawa ni mtu wa kuchoka na anajisikia kuumwa mara nyingi katika kipindi chake cha ujauzito. Endapo anakutana na hali hizi, wanatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kuangalia cha kwanza kabisa pressure, kwa sababu baadhi ya wajawazito pressure zao huwa zinashuka kwa sababu ya mabadiliko ya homoni, lakini pia inabidi kucheki sukari kwa sababu kuna wengine wanakosa hamu ya kula. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unaenda kupimwa endapo unachoka kupita kiasi. Lakini kwa yule ambaye achoki, anatakiwa kuhakikisha kwamba anapata usingizi wa kutosha kwa kuepuka hizo changamoto ambazo zinapelekea akose usingizi, lakini pia kukaa mazingira mazuri, kusikiliza miziki mizuri. Lakini mwisho wa siku mama mjamzito anatakiwa kunywa maji kabla haijafika usiku, ili kabla ya kwenda kulala uweze kuwa umekojoa, ili usipate shida za kuamka mara kwa mara. Kuna njia ambazo niliweza kuzungumzia namna gani utaweza kulala vizuri. Unaweza click suggestion hapa juu na ukaipata video hiyo, inaelezea namna ambapo mjamzito anatakiwa Kuweza kulala vizuri au tabia nzuri za kuweza kulala vizuri ili uweze kupata usingizi wa kutosha na usiwe na hali ya kuchoka katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa kuna wengi ambao wao wanapata sana maumivu katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukakliki hapa na pia ukaipata video hiyo kwamba vitu gani vinapelekea maumivu ya kichwa katika kipindi cha ujauzito na vipimo gani uweze kuvifanya. Kama utakuwa na swali au kuna sehemu kuna kitu sijakigusia, unaweza kaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule.